Ukimya wa muda mrefu wa Simba Sports Club kwenye dirisha la usajili hatimaye umeanza kuleta majibu kwa kishindo. Kwa sasa ni kama vile mashabiki wameanza kupoa baada ya kupata taarifa kuhusu usajili imezua gumzo mitandaoni baada ya taarifa kuibuka kwamba imemsajili rasmi kiungo wa kati kutoka Senegali Alassane Maodo Kante mwenye umri wa miaka 24 kutoka klabu ya CAB Bizertin ya Tunisia. Tuangalie profaili yake ya mwaka 2024-2025. Jina Alassane Maodo Kante. Umri 24. Nafasi kiungo, central au defensive midfielder. Mechi 24 alizocheza, magoli 8, asisti 11. Taarifa za usajili. Klabu ya awali CA Bizertin ya Tunisia, pesa iliyolipwa kwenda Simba dola za Kimarekani 285,000 ni sawa na takriban shilingi milioni 900 za Kitanzania. Mkataba miaka 2. Anatarajiwa kuwasili hivi karibuni nchini Tanzania. Kuanza mazoezi na timu. Kwa nafasi ya mchezaji huyu na eneo analocheza kwa takwimu hizi, ni wazi Simba wamepata kiungo atakayeweza kuipatia matokeo mazuri na ushindani mkubwa katika ligi kuu na kimataifa. Simba yachochea hamasa mpya. Moja, nguvu mpya katikati ya uwanja. Kante ni kiungo mwenye uwezo mkubwa wa kudhibiti mchezo, kukaba na kusambaza mipira kwa ufasaha. Anaweza kucheza kama mlinzi wa kati au kiungo mkabaji, jambo linaloipa Simba urahisi wa kubadilika kiufundi. Mbili, usajili wa kimkakati. Simba inaonekana kubadilisha mbinu, badala ya mikelele, sasa ni kimya lakini kazi inaonekana. Usajili huu unaongeza ubora wa kikosi kuelekea michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika na Ligi Kuu ya NBC. Tatu, uwekezaji wa maana. Kutoa takriban shilingi milioni 900 kwa kiungo ni ushahidi wa dhamira ya dhati kutoka kwa uongozi wa Simba katika kuhakikisha timu inakuwa na wachezaji wenye kiwango cha juu kimataifa. Usikose kusubscribe kwenye Momed TV kwa taarifa zote moto kama hizi. Pia usisite kutuandikia maoni yako. Je, Kante ana uwezo wa kubeba Simba katikati ya uwanja? Tuambie maoni yako hapa chini down.